Anzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema ataendelea kununua kila goli linalofungwa na klabu za Simba Dar es Salaam pamoja na Dar es Salaam Yanga Afrika katika michuano ya kimataifa kwa shilingi milioni 5 ile ile, amesema msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa. Gerson Msigwa akihojiwa na timu ya Clouds FM amesema kila goli linalofungwa na klabu zetu hizo katika mashindano ya kimataifa litanunuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa pesa ile ile ya shilingi milioni 5. Wakati huu ambapo Dar es Salaam Yanga Africa inawakilisha Tanzania kwenye michuano ya shirikisho, huku Simba Sports Club ikiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Jumapili iliyopita Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alitimiza ahadi hiyo kwa kutoa shilingi milioni 15 kwa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa baada ya timu hiyo kuifunga TP Mazembe kutoka huko Kongo magoli 3-1. Dar es Salaam Yanga Africa iliweza kupata magoli yayo katika kipindi cha kwanza, magoli mawili, ambayo goli la kwanza la Dar es Salaam Yanga Africa liliweza kufungwa na mchezaji anayetokea katika nchi ya Zambia ni Kenneth Musonda. Goli la pili la Dar es Salaam Yanga Africa lenyewe liliweza kupatiwa na mchezaji aliyesajiliwa kutoka katika klabu ya wanalambalamba kutoka huko Chamazi, Azam FC. Mchezaji huyo aliweza kufunga goli la pili, anaitwa Mudasiri Yaya. Goli la tatu la Dar es Salaam Yanga Africa liliweza kufungwa na mchezaji anayetokea katika taifa hilo hilo la DR Congo, Tuisila Kisinda, na moja kwa moja alipiga goli la tatu na kukamilisha shilingi milioni 15 kwa Dar es Salaam Yanga Afrika. Na jeshi la polisi mkoa wa Iringa linawashikilia wafanyakazi wa TRA Upendo Msigwa mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Mawerewere na Charlie Chaliga mwenye umri wa miaka 28 mkazi wa Ndomboso kwa kosa la kutoa leseni bila kufuata sheria za taratibu za nchi ya Tanzania. Akiongea na waandishi wa habari wa Iringa, RPC wa Iringa Allen Mabumbi amesema wafanyakazi hao wa TRA wamefanya kazi kinyume na sheria, hivyo jeshi la polisi linawashikilia na upelelezi ukikamilika watafikishwa mahakamani. Kamanda Bukumbi alisema jeshi la polisi liliwakamata Omar Kibao mwenye umri wa miaka 38, Johnson Kiongozi mwenye umri wa miaka 31 na Dickson Nelson mwenye umri wa miaka 32 kukutwa na leseni za udereva 31, vitambulisho vya NIDA na mpiga kura 4, nakala ya magari ya watu mbalimbali na polisi lost e post. Aidha, Kamanda Bukumbi alisema kuwa watuhumiwa hao walikamatwa na namba za magari na pikipiki 431, TIN namba 8, printer 5, laptop 1 na desktop 1, nakala za vyeti zenye mafunzo ya udereva 2 na skani 1 na lamination 1. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoa wa Iringa kwa ushirikiano wa askari uhifadhi kutoka hifadhi ya taifa Ruaha wamefanikiwa kumkamata Madambo Nyambinga mwenye umri wa miaka 27 baada ya kukutwa na silaha moja aina gobole iliyotengenezwa kienyeji ikiwa imehifadhiwa ndani ya gogo poli na linyangolo lililopo kijiji la Idobi. Mtuhumiwa alitafutwa kwa mahakama nyingi sana. Mahakama ya upelelezi ukikamilika atafikishwa mahakamani. Mtuhumiwa huyo alitafutwa kwa muda mrefu na siku ya kwanza anafanyiwa upekuzi nyumbani kwake. Hiyo kitu haiweza kupatikana na gobole hilo alikuwa kumbe kalihifadhi nyuma ya nyumba. Na upelelezi ukikamilika, mtuhumiwa huyo atafikishwa mahakamani. Ni taarifa kutoka huko Iringa. Hatimaye jeshi la polisi mkoa wa Iringa linamshikilia wafanyakazi wa TRA Upendo Msigwa mwenye umri wa miaka 32 na mkazi wa Mawerewere na Charlie Chaliga mwenye umri wa miaka 28 mkazi wa Don Bosco kwa kosa la kutoa leseni bila kufuata sheria za utaratibu wa nchi. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa ufuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.